Matatu operators plying the Sori Nyatike routes have protested against the poor state of the road despite paying taxes to both the national and county governments of Migori. The operators, led by their chairman Jared Jerry Okech, now say that operators will not pay taxes until the roads are fixed and are in motorable condition for all the road users. According to Okech, Nyatike sub-county road networks have been neglected for long by their previous regimes and the current regime. The locals now want both the county and the national governments to maintain the roads, failure to which they will not pay taxes at all. The transporters on the 60-kilometer stretch from Migori to town to the lakeside town of Sori Beach said that they spend a lot of time and money on the untarmacked road, which gives county governments a lot of revenue.
Na sasa hivi hatutaki gavana, tunataka Sonko. Sonko ndiye alitusaidia juzi. Hatutaki mambo kama haya. Ona vile tuko hivi. Nyatike ni Kenya, sio Tanzania. Nyatike ni Kenya.
Lakini sisi kama wafanyikazi wa barabara ya Sori hatuna barabara. Ukienda kwa barabara ya Uriri hadi huko imetengenezwa, Kienja imetengenezwa, Miuru imetengenezwa, Giribe imetengenezwa. Tunataka tujue ya kwamba sisi tunakimbia kwa barabara ya nchi gani, constituency gani, kwa county gani.
Kuanzia leo kwa watu wangu natoa amri, hakuna mtu atalipa tax kwa kuanzia Sori mpaka Migori. Tutafanya kazi bila kulipa tax na mpaka hii barabara itengenezwe vizuri.